Yaani hawa watu wa takataka tagusa zenye walinipigia wakasema wanakuja kurokota hizi takataka bado hawajakujia. How uncouth. Leo Kasioki toka sasa zenye nilimpata na zile makesi zake alipotea. Haya. Yaani msichana huo unaumagwa na nguo zinafika miguu. Lazima uonyeshe watu miguu. Baba, si ni ule msichana mlikuwa na Kasioki wako kwa nyumba yangu wewe? Wewe, sio wewe, si ni wewe?
Excuse me.
Anyonge. Unaongea Kizungu, unaongelesha nani Kizungu?
Umekuja kuniletea hizi kelele zako kwa nyumba yangu. Kama umeshindwa kutunza mwanaume wako, usiniletee hii kelele yako, unasikia?
Sasa unaongelesha unaenda wapi? Rudi hapa, rudi.
Hautanishika hivyo kwangu.
Ninakwambia nitakuchapa.
Wewe. Wewe umenizoea sana we na venye uko mweusi.
Nitakuchapa wewe.
Mwanaume wako anapenda wasichana weupe kama mimi.
Oh, so umesikia stima zikipotea utatumulikia kama sisi wa Kenya.
Vitu vidogo vidogo umenona, mwanaume wako ufurahishi kitandani, usinisumbue.
Sisi wa Kenya sasa Simama hapa.
Na nimesema utanishika hivyo wewe.
Simama. Unadhani ati sasa wewe wewe ni kadogo, wewe ni mweupe, sasa unadhani unaweza nichapa?
I will call cops on you. I will call cops on you.
Who are you calling cops on who?
Do not try to mishandle me.
Where? You think, wacha nikwambie Kasioki wangu toka jana amepotea. Ako wapi mwanaume wangu? Ama unadhani hizo mbuzi 47 mnaenda kukula naye? You cannot eat. Sahi juu ameoga, anajua kuongea Kizungu na Kiswahili, unadhani I will raise that man for you? I will not raise for you. Nitakupepeta msichana, nitakumaliza. Usidhani hizi mikono zako kidogo kidogo unanitupia hivi ati unadhani unanitishia.
Huyo Kasioki unaringa naye ako wapi? Kama ungekuwa unamlea, nyamaza, shut up.
Si ni wewe ulikuwa unamtaka? Si ni wewe ulikuja kumfuata hadi kwa nyumba yangu, sio wewe?
Kama ungekuwa No, if you were taking care, if you knew how to take care of your property, he wouldn't be going around looking for pretty women like me.
Yeah, going.
So please shut.
Going sasa. Si going sasa imekuwa ni going.
Yes.
Msichana mrefu lakini Kizungu haujui.
Going, wenda, enda, enda.
Wanaume wenyewe tu ndio huku unapeleba.
We mwenye unajua imekusaidia je maishani?
Unakimbizana na wao. Hauoni alitoka Kaswaswani akakuja kunitafuta.
Si hata wewe uvae vizuri ama una mwili, go hit the gym please. Look at your diet.
Hit the gym where?
Take care of your nutrition and then you can look good like me.
Where? Me I cannot.
Please, I don't.
Kuja hapa, kuja nikupigia kwanza unone. Ndio hata nikikushika unaweza kujistiri. Si ati nikukushika na kupepeta kama upepo yenye inapepeta karatasi, sawa sawa. Si ya kuambia watu ati wakule huku hit the gym. Mwili ni yake, wachana nao. Kama ikuumi inakusaidia nini? Kama kitu kinachokuwasha pilipili ulioila inakuwasha nini?
Let go of my hand.
Nyanya my hand. Kizungu.
Let go of my hand.
Ama unadhani hatujui Vizungu?
Let go of my hand. And you won't mishandle me outside my house.
Wewe msichana nakwambia. Let me tell you. Let me tell you something girl.
Where's your house? Where do you live again?
Ulikuwa umekuja kwa nani?
Where do you live again?
Ile siku ulikuwa unadhani unakuja kwa nani?
No, this is my house. I'm living well. If you're not, please.
Usiangalie mavazi ya mtu ukamtupia hivi mate. Let me tell you young girls, I'm only giving you 24 hours. If I don't get my Kasioki, uhame. Kwa sababu mimi hata sitakuitia polisi, I'll call the Recce squad for you.
Nihame niende wapi?
They will deal with you properly.
When was the last time you brushed your teeth?
Kwenda. Na ujua kuvaa nguo mrefu.
This my ass.
Kwenda huko. Sasa haka nikiweza jaribu kukachapa hata naogopa kukavuja. Kukashika hivi naweza kamaliza. Na ni kuongea tu kupereba kupereba na hiyo nyumba hata hakuna nyumba kako nayo, ni kudanganyana. Nimekwambia nimekupatia 24 hours nikose huo Kasioki wangu utaniambia. Hizo buti 7 ni wewe utanipatia. Kubafu. Ana msichana mdogo na akili ana. Wasichana wa Nairobi nitakuja siku moja kuwachapa. Haya tusipatane na wewe after hizo 24 hours kama Kasioki hajarudi. Tani hapo kwenye ulimrusha. Ha?